Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema
Wakati wote.
na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema
Wakati wote.
na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Basi napenda kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya wakati huu mwingine tena. Ameruhusu kwamba tuweze kuwa katika nyumba yake ya sala, tukileta shukrani, sifa na heshima mbele ya kiti chake cha enzi. Asante Mzee Mwambene kwa kusimamia programu hii kama mwenyekiti na wahudumu wenzangu, Mungu awabariki sana. Na kwa wale ambao pia ni wageni, kama nilivyokwisha kutambulishwa, naitwa Mchungaji Michael Mtokambali. Niwakaribishe katika ibada ya mchana wa leo. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, wake tukiuona.
Memo uso mambo uso wa
Niwakaribishe katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 27. Mathayo sura ile ya 27 na mstari ule wa 57. Kama umefika hapo sema amina.
Amina.
Kama hujafika punga mkono tukusubiri. Haleluya. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 27 na ule mstari wa 57 nitaanzia hapo. Inasema, hata ilipokuwa jioni akafika mtu mmoja wa Arimathaya, jina lake nani?
Yusufu
Yusufu. Naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa nani?
wa Yesu.
Wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautwaa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani namna gani? Safi.
Safi.
Akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Somo linasema kaburi jipya mwambani. Tuombe. Tunakutukuza Mungu wetu kwa matendo yako makuu. Asante kwa kutupitisha katika siku sita na siku hii ya saba umetupatia fursa tuweze kusikia maneno yako. Katika mchana huu wa leo na ibada hii, tunamwalika Roho yako Mtakatifu akatuongoze ili mwisho wa somo hili tukafungwe katika pendo lako Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, ni katika jina la Yesu, amina. Nadhani uzoefu wa kupita katika siku ngumu na siku mbaya wengi tunao. Naamini ya kwamba kila mmoja wetu amewahi kupita katika siku ambayo alikata tamaa kwa namna fulani. Yaweza kuwa baada ya kuwa matarajio yake ya kupata kitu fulani au ya kutazamia kitu fulani, na matarajio haya yanapokwenda tofauti na ulivyotarajia, unaweza kukata tamaa. Ninaamini ni uzoefu wa kawaida katika maisha ya mwanadamu. Uzoefu huu walipitia pia wanafunzi wa Yesu. Katika kipindi kile ambacho Yesu Kristo amekufa pale msalabani, matumaini yao na mategemeo yao na matarajio yao yakawa yamekatishwa tamaa na kifo cha Yesu Kristo pale msalabani.
Au anaisema hii kwamba mambo yaliyowakatisha tamaa makubwa yalikuwa ni mawili. Jambo la kwanza ni kwamba walitarajia Yesu Kristo angekuwa ni mtawala wa ulimwengu huu. Kwa hiyo walitarajia kwamba labda wangepata nafasi fulani katika serikali. Mawazo yao yalikuwa kwamba Yesu angekuwa ni mtawala wa ulimwengu huu. Kwa hiyo walitegemea wangepata vyeo fulani katika madaraka ya Kristo. Sasa Yesu ambaye walimtegemea amekufa msalabani, tena kifo cha aibu, wakakata tamaa. Lakini jambo la pili ni kwamba Yesu alipokuwa akihubiri alionekana kama ameleta dini mpya. Ndio maana alitofautiana na Mafarisayo mara kadhaa. Kwa hiyo kumfuata Yesu ilihesabiwa kwamba unakana dini yako ya kwanza ya Kiyahudi, unajiunga na dini mpya ya huyu mtu aitwaye Yesu. Kwa hiyo hawa watumishi wa Yesu na wanafunzi wake walichukuliwa kama ni wasaliti wa jamii yao, wasaliti wa dini yao waliolelewa tangu wakiwa wadogo. Sasa mtu ambaye walisaliti dini yao kwa ajili yake amekufa msalabani, wanarudije katika jamii ambayo ilionekana wameisaliti? Hilo jambo liliwakatisha tamaa kweli kweli. Mwili wa Yesu uko pale msalabani. Yesu amekufa. Wanafunzi wakiwa na hofu, wakiwa na mashaka, labda wao pia watakamatwa na kusulubiwa, lakini pia wakiwa na mawazo juu ya mambo haya niliyoyataja hapa, ya kwamba maisha yataendaje bila ya huyu Kristo, yatakuwaje? Lakini Yesu alikuwa amewaambia kila siku na amewafundisha ya kwamba nitakufa na nitafufuka. Ila kwa sababu akili zao hazikujengwa katika mambo ya kimbingu, hawakuweza kuelewa habari hii hata jambo lilipotokea. Na huwa naisema hii kwamba unapomfuata Yesu Kristo kwa maslahi yako binafsi, unaweza usisimame katika neno la Mungu. Hawa kwa sababu mategemeo yao na matazamio yao hayakujengwa katika msingi wa kumwamini Yesu kama mkombozi wao. Yalijengwa kumwamini Yesu kama mtu fulani wa miujiza. Ilijengwa katika kumwamini Yesu kama mtu fulani ambaye atakuja kuwa kiongozi wa serikali. Nakwambia hivi ya kwamba rafiki yangu mpendwa, usimwamini Yesu ukiwa na sababu zako binafsi. Mwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Mwamini Yesu kama mkombozi wako wa maisha binafsi. Hata katika hali ngumu kiasi gani, dumu kusimama ukimtumainia huyu Kristo. Mwili wa Yesu uko msalabani katika jioni hiyo, na wanafunzi wamekata tamaa. Ndipo tunaambiwa ya kwamba mtu mmoja aitwaye Yusufu akaenda kuomba mwili wa Yesu kwa Pilato. Ninapomtazama Yusufu, hakuwa mwanafunzi wa karibu na Yesu. Hakufuatana na Yesu kama ambavyo Petro, Yakobo na Yohana walifuatana na Yesu kila siku. Lakini kwa sababu alikuwa amefahamu habari hii ya Kristo, akaona ni lazima afanye jambo fulani kwa ajili ya Yesu. Unajua watu wanafikiri ya kwamba kuwa mwanafunzi wa Yesu au kuwa mshiriki mzuri ni lazima tu uwe labda mchungaji au uwe mwinjilisti au mzee wa kanisa, au kufanya kitu fulani kwa ajili ya Yesu ni lazima uwe shemasi au uwe ni kiongozi fulani wa kanisa. Lakini hakuna rekodi inayoonyesha huyu Yusufu alikuwa na uongozi fulani katika kanisa. Hakuwa ni mwanafunzi wa karibu na Yesu. Lakini alipoona Kristo yupo katika uhitaji, akasimama kwa nafasi yake katika kufanikisha kile ambacho Kristo alikuwa anakihitaji. Na ukiangalia ni kwamba Yusufu alikuwa na nafasi fulani katika serikali akiwa ni mjumbe wa baraza lile la Sanhedrin. Kwa hiyo Yusufu alikuwa na nafasi nzuri ya kwenda kuonana na Pilato kuliko mwanafunzi mwingine ambavyo angeweza kufanya. Kwa hiyo Yusufu anatumia cheo chake, Anatumia nafasi yake na ushawishi wake katika kumhudumia Kristo na kulihudumia kanisa lake. Katika maisha yako, nafasi yako unaitumiaje katika kumtukuza Mungu? Pale ofisini kwako, pale kazini kwako, pale kwenye biashara yako, unatumiaje nafasi ulio nayo katika kuhudumia kanisa la Mungu, katika kumhudumia mshiriki mwenzako, katika kuhudumia jamii ya waamini? Yusufu kwa sababu alikuwa na cheo, ilikuwa ni rahisi sana kwa yeye kwenda kuonana na Pilato na kumwomba mwili kuliko Petro angekwenda kwa Pilato. Rafiki zangu wapendwa, Mungu ametuita katika kanisa lake kwa nafasi tofauti tofauti. Katika position yoyote ulio nayo katika jamii, unaitumia vipi nafasi aliyokupatia Mungu katika kuhudumia jamii ya waamini Mungu aliyokupatia? Yusufu aliamua kutumia nafasi yake katika kumhudumia huyu Kristo. Ndipo Yusufu, kwa sababu ya nafasi aliyo nayo katika nafasi yake, ilikuwa ni rahisi kwa Pilato kumpatia mwili wa Yesu. Ndipo mwili wa Yesu anauchukua Yusufu huyu. Biblia inaniambia ya kwamba akamchukua akauweka katika kaburi lake alilolichonga mwambani jipya. Ukiangalia ni kwamba kaburi ambalo Yusufu aliliweka lilikuwa ni kaburi ambalo amelitengeneza kwa muda mrefu. Ni kaburi ambalo alilitengeneza kwa muda mrefu na alitumia gharama nyingi. Lakini kwa sababu ameona Kristo ana uhitaji wa kwenda kufanyiwa maziko, anaamua kutoa bajeti yake, anatoa kile alicho nacho, anatoa kile ambacho kinahitajika kwa ajili ya Kristo, kaburi lake ambalo alilichonga kwa gharama kubwa. Ninapomtazama pia Yusufu, ninamuona ni mtu mwenye akili sana, ambaye hawazi tu habari za leo, anawaza pia hata baada ya maisha yake. Yusufu anaandaa kaburi lake. Yusufu anaandaa kaburi lake. Na kwa kipindi kile, kwa wenzetu wale wa Mashariki ya Kati walikuwa na utaratibu wa kwamba wa kuandaa makaburi yao, na makaburi yao yalikuwa yanachongwa katika miamba, wanachonga kama shimo kubwa hivi, kisha mtu akifa wanamchukua wanamweka katika hilo kaburi ndani, ndipo wanalifunga vizuri. Kwa hiyo walikuwa na utaratibu watu wenye fedha na wenye mali kujitengenezea mahali pazuri makaburi ambayo wakifa wataweza kuweka miili yao. Yusufu ninapomtazama ninamuona ni mtu mwenye mawazo ya mbali sana. Anakaa anafikiria ya kwamba hata kama nina nafasi ya maisha katika ulimwengu huu, lakini ipo siku ya mbele ambayo nitalala katika usingizi wa mauti. Anaandaa sehemu nzuri kwa ajili ya maziko yake. Katika nafasi ulio nayo katika maisha yako, unafanyaje kuandaa maisha ya baadaye? Yaweza kuwa Yusufu alifikiria hili kwamba labda nikifa familia yangu itapata shida mahali fulani, labda watoto wangu watakosa nafasi ya mimi ya kunihifadhi mahali fulani, maana ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo Yusufu anaandaa vizuri, anatengeneza mambo ya familia yake. Wewe umetengeneza mambo ya familia yako kwa namna gani? Unafahamu ya kwamba baada ya kazi ulio nayo baadaye utastaafu. Unafahamu ya kwamba nguvu ulizo nazo sasa baadaye zitakwisha, utakosa nafasi ya kusimama na kufanya kazi kama ambavyo unafanya sasa. Unafahamu kwamba afya ulio nayo si afya ya kudumu, itafika saa unaweza ukaumwa. Unaandaa nini kwa ajili ya familia yako? Yusufu ananifundisha kitu kikubwa. Anaandaa bajeti yake ya maisha ya baadaye. Hatazami maisha aliyo nayo sasa, anatazama mbele kabisa ya kwamba ipo siku moja nitalala katika mavumbi. Lakini pia tunapoishi katika ulimwengu huu, tunajiandaaje kwa maisha yajayo? Tunafahamu ya kwamba vyote tulivyo navyo, kila kitu katika ulimwengu huu kitateketea katika siku ile ya kuja kwa mwana wa Adamu. Unaandaaje maisha yako ya leo kwa ajili ya maisha yajayo ya umilele? Yusufu aliandaa kaburi lake kwa ajili ya maziko yake. Lakini japokuwa aliandaa kaburi lake, Alipoona kuna uhitaji wa Kristo kuzikwa, aliamua kutoa gharama ya kaburi lake alilolifanya, akakabidhi ili Yesu azikwe katika kaburi lake. Maana wanafunzi wametawanyika, maana hakuna mtu ambaye anamwangalia Yesu pale msalabani. Wote ambao wanazunguka msalaba wanalia, hawana tumaini. Lakini Yusufu anaamua kufanya maamuzi magumu. Yaweza kuwa ili kaburi alitumia bajeti yake kubwa sana. Yaweza kuwa mishahara yake kadhaa aliiwekeza hapo ili kutengeneza kaburi zuri litakaloweza kumuhifadhi. Kwa hiyo alitumia gharama kubwa sana. Lakini pale Kristo alipoonekana ana uhitaji, aliamua kutoa kaburi lake kwa ajili ya Kristo Yesu. Rafiki yangu, unapoona kanisa la Mungu lina uhitaji mahali fulani, unatumiaje baraka ulizo nazo katika kufanikisha kanisa la Mungu na kazi ya Mungu? Yusufu akuangalia habari zijazo, lakini alipoona huyu mkombozi wa ulimwengu ana uhitaji huu, aliamua kutoa kile alicho nacho kwa ajili ya kumhudumia Kristo. Ni mara ngapi tumetumia nafasi zetu? Ni mara ngapi tumetumia rasilimali tulizo nazo katika kufanikisha au katika kulihudumia kanisa la Mungu, katika kuwahudumia washiriki wenzetu wanaotuzunguka? Tumetumia mara ngapi? Yusufu aliamua kutoa kaburi lake kwa Kristo Yesu, kaburi ambalo alilijenga kwa gharama kubwa sana, kaburi ambalo alilijenga kwa gharama nyingi sana, lakini aliamua kulitoa na kukabidhi Yesu ili Yesu aweze kuzikwa. Hebu niwaulize hivi, Yesu alikaa milele katika kaburi la Yusufu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi Yesu Kristo alikaa milele katika kaburi la Yusufu?
Hapana.
Alikaa siku ngapi?
Tatu.
Alafu akafanya nini? Kaburi akafanyaje?
Kaliacha.
Akaliacha. Unajua siri ya mibaraka ni hapa tu, watu tunashindwa kuelewa. Shida ni kwamba tunaiogopa sana kesho yetu kuliko huyo anayoitoa kesho. Haleluya! Yaani tunaiogopa sana kesho yetu kuliko huyo anayeitoa hiyo kesho. Yusufu akuangalia. Unajua kuna mwingine angeweza kuhoji hoji, angesema hivi, mfano ikitokea leo nami nikifa, familia yangu itaniweka wapi? Angeifikiria kesho yake sana kuliko kufikiria habari za Mungu. Unadhani Yusufu angefanya maamuzi kama hayo? Asingeyafanya kabisa. Lakini Yusufu hakuiangalia kesho yake, akaangalia huyu mtoaji wa hii kesho. Hakuiangalia mauti yake, bali akaangalia huyu anayeweza kutoa uhai. Akatoa, akauza kaburi lake kwa mtoaji wa uhai. Hivyo nadhani hata kama Yusufu siku ile angetakiwa afe, hivyo nadhani Kristo angeruhusu Yusufu alale ili azikwe wapi? Lakini Yusufu anabadilisha kaburi lake na huyu mtoaji wa uzima. Na ndipo Yusufu anatoa kaburi lake kwa Kristo, na Kristo anakaa siku tatu katika kaburi, anaondoka, anamwachia kaburi lake, na zaidi sana anamwachia pia baraka tele. Rafiki zangu wapendwa, napenda kuambia ya kwamba katika ulimwengu ambao tunaishi, Kristo ametupatia neema ya kukaa kama familia na jamii moja ya waamini, ili kusudi tuweze kuhudumiana sisi kwa sisi, tuweze kulihudumia kanisa lake, tuendelee kudumisha upendo na uaminifu katika maisha yetu ya Ukristo, kama jinsi ambavyo Yusufu aliamua kufanya hata katika changamoto aliyo nayo. Hata kama wengine aliwaona hawakufanya, lakini yeye kwa nafasi yake alifanya. Unajua kuna wengine tunaangalia mzee amefanya nini kwenye swala la ujenzi, labda hivi mzee ametoa nini, hivi pasta ametoa nini, hivi shemasi yule ametoa nini. Lakini Yusufu akuangalia Petro amefanya nini, Hakuangalia Yohana amefanya nini, hakuangalia Mathayo amefanya nini, kwa sababu yeye alikuwa na uwezo wa kufanya. Alisimama na kufanya kwa sababu ana imani na huyu Kristo. Rafiki zangu wapendwa, ni wasia kwamba Kristo anahitaji tufanye, tudumishe upendo, tulihudumie kanisa lake, tuhudumiane sisi kwa sisi, lakini zaidi sana tutoe tulivyo navyo kwa ajili yake. Fedha na vyote ni mali ya Bwana. Pale anapohitaji jambo fulani, kwa nini usiruhusu huyu Yesu afanye na akutumie kama baraka kwa ajili ya kulibariki kanisa lake? Niwasihi rafiki zangu wapendwa, ya kwamba tuna makaburi mengi sana katika maisha yetu, lakini Kristo anatamani tutoe makaburi yetu. Lakini pia nije katika upande wa kiroho pia, yapo makaburi mengi katika maisha yetu ambayo wakati fulani tumeona kama kifo mbele yetu, tumeona hakuna matumaini. Yaweza kuwa Yusufu naye alipotafakari akaona, nikitazama mbele hata maisha miaka 20 sijioni mbele, hata miaka 10 sioni mbele, ndipo akaamua kuandaa hili kaburi lake. Lakini aliamua kutoa na kuamini ya kwamba hata nikimpatia Kristo, yeye anao uwezo wa kunipatia uzima. Una kaburi gani katika maisha yako? Inaweza kuwa biashara yako unapoitazama unaona ni kana kwamba kaburi. Unapoitazama katika mwaka mmoja ujao, unapotazama katika miezi michache ijayo, unapotazama katika miaka 5 ijayo, unaona kana kwamba haiwezekani, hautakuwa hapo ulipo, utarudi nyuma. Unapotazama afya yako unaona kabisa mwaka mmoja ujao, miaka 2, miaka 10, unahisi utazidi kuwa dhaifu na kuwa dhaifu. Unapotazama maisha yako ya kiroho, unapojitafakari mwenyewe, unaona kabisa miaka 2 mbele au miezi michache mbele, unahisi kana kwamba utakufa kabisa kiroho. Unapotazama familia yako sasa hivi, unaiona kana kwamba haijastawi vizuri, unafikiria hata mwaka huu ukiisha itakuwaje. Una makaburi mbele ambayo yamekufanya usione nuru. Sikiliza, mchana wa leo Yesu anatamani tumkabidhi makaburi yetu tuliyo nayo. Yeye mtoaji wa uzima anao uwezo wa kuingia ndani ya makaburi yetu na akatoka kwa ushindi akatupatia baraka, kama jinsi alivyoingia katika kaburi la Yusufu na hakuchukua muda wowote, Kristo akaondoka na uhai, kisha akampatia baraka tele Yusufu. Ikiwa unahisi katika maisha yako una kaburi mahali fulani, unahisi kutostahili, unahisi hauwezi kuendelea mbele, ukitazama mbele huoni maisha yako yatakuwaje, ukitazama maisha yako huoni dira mbele, Yesu anao uwezo wa kuingia katika kaburi lako, anao uwezo wa kuingia katika huzuni yako, anao uwezo wa kuingia katika changamoto yako, anao uwezo wa kuingia katika hali ngumu ulio nayo, anao uwezo wa kuingia katika hali ya kukatisha tamaa ulio nayo, anao uwezo wa kuingia katika hali yoyote ambayo uko nayo na kukupatia ushindi tena kama jinsi alivyompatia Yusufu. Ikiwa ni tamanio lako kukabidhi kaburi lako kwa Yesu, huyu Yesu anayetoa uzima, yeye anayetupatia faraja, yeye anayetupatia upendo na amani, yeye aliyechukua masumbufu yetu, yeye ambaye hachoshwi na mahitaji ya watoto wake, nikualike tusimame tunapoimba wimbo ule namba 98, Nilikupa Wewe. Mwimbishaji wa nyimbo, karibu tunapohitimisha somo letu la mchana huu wa leo.
Nilikupa wewe, nilikupa wewe damu ya moyoni,
Ili uokolewe winuke ufuni, nimekunyima ni wewe,
Umenipa nini? Nimekunyima nini? Wewe umenipa nini? Nilikupa miaka
Yesu alitupa miaka katika maisha yetu.
yangu duniani, upate inuka kuishi mbinguni. Nimekunyima nini wewe, umenipa nini? Nimekunyima nini wewe, umenipa nini? Nimekuletea huku duniani pendo na wokovu zatoka mbinguni. Nimekunyima nini wewe, umenipa nini? Nimekunyima nini wewe, umenipa nini? Nipe siku zako udumu mwangani na taabu yako wingi erahani. Nafsi, nafsi, pendo mwari kwa Imanueli. Nafsi, nafsi, pendo mari kwa Imanueli.
Yaweza kuwa kuna kitu ambacho kinakusumbua katika maisha yako. Ukitazama mbele huoni nuru, kama jinsi ambavyo Yusufu hakuona nuru katika maisha yake, akahisi kuna giza la kifo linamsogelea, hata akaandaa mazingira ya kujihami. Lakini Yesu Kristo hata kabla ya tukio hilo alikuja akachukua mauti ya Yusufu. Yaweza kuwa unapotafakari maisha yako, mipango yako na miradi yako, unaona kuna mahali fulani unahisi giza, unahisi mbele hakuna nuru. Lakini yupo Yesu ambaye anaweza kuingia katika hali yoyote na akaleta ushindi na tumaini jipya. Ikiwa ni tamanio lako hilo, fungua moyo wako tunapokwenda kuomba sasa. Mkabidhi Yesu ile changamoto yako. Kisha Yesu anao uwezo wa kuingia katika changamoto yako na kukupatia ushindi wa hakika. Ikiwa ni tamanio lako, nyenyenyekee sasa tunapokwenda kuomba. Mwambie Mungu hitaji la moyo wako kwa sekunde chache, kisha nami nitahitimisha kwa ombi. Basi tuombe. Baba wa mbinguni, uaminifu wako ni mkuu. Asante kwa sababu hata mchana wa leo unatusogeza mbele ya msalaba wako, mahali penye tumaini, pumziko, farijiko na amani ya moyo. Ikiwa kuna mzigo wa namna yoyote miongoni mwetu, Yesu wa mbinguni umeahidi ya kwamba unao uwezo wa kuingia katika changamoto yoyote. Tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu yako na mamlaka yako katika maisha yetu. Kama ni kwa habari ya maisha ya dhambi, tangu mchana huu wa leo, kila aliyesimama, Mungu wa mbinguni akasamehewe na akapewe nguvu mpya ya kusimama akitembea katika maisha mapya ya kiroho. Ikiwa ni hitaji lolote lile, Bwana wa mbinguni, tunakuhitaji katika mchana wa leo, kama jinsi ambavyo ulishinda mauti katika kaburi la Yusufu, tunatamani ushinde giza lililopo katika maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu kila changamoto tuliyo nayo kwa imani ninaona ya kwamba Kristo ukiingia na kutamalaki. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu umetenda hayo na kuzidi. Ni katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Mungu awabariki sana.